Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia lakini pia naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira ya siri na mazingira ambayo ni ya dhahiri, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu la takhfa alaihi khafia, kwa Mwenyezi Mungu hakifichikani chochote. Popote ulipo, kwa hali yoyote ulio nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khabirun na ni alimun, ana habari na hali yako na mazingira ambayo ulipo, lakini pia anajua kila jambo ambalo unapitia au linakupitia. Kwa hiyo tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo khutba ni kukumbusha. Kwa hiyo kwa muda huu tutakumbushana kuhusiana na husnul khuluq, tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea An-Nawas radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, albirru husnul khuluq. Mtume anasema wema ni tabia nzuri, kwamba tabia nzuri ni neno ambalo lina maana kubwa, linajumuisha mambo mengi, lakini katika hayo mengi mojawapo ni wema. Albirru husnul khuluq, wema ni kile jambo lolote ambalo analipenda mtu, lakini pia anapenda wenzie walifanye au walione. Albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsik, lakini dhambi ni nini au baya ni nini? Lile ambayo ni ndani ya moyo wako ni baya, pia mwenyewe hupendezwi nalo, hufurahishwi nalo, hilo ndiyo dhambi. Wakarihta an yattali alaihi nnasu, lakini pia hupendi watu walijue, kwa sababu lina dosari, halipendezi, halifurahishi, hilo ndiyo dhambi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii moja tu anatufundisha na kutuonyesha kwamba tabia nzuri ni katika adabu, katika mwenendo mzuri ambao Muislamu anatakiwa asifike nao. Kila ambaye anapenda apendwe, anapenda asikilizwe, anapenda afurahi na wenzie, basi lazima ajipambe na tabia nzuri. Baadhi ya masahaba walitoka hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuuliza habari za Mtume, kuuliza Mtume anafanya nini nyumbani, pamoja na kwamba wanaishi na Mtume maeneo ya nje, wanashirikiana naye katika mengi, lakini bado hawakutosheka. Walitaka wajue ndani ya nyumba Mtume anafanya nini. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Ummul Muminina Aisha radhiallahu anha, wakamuuliza kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twambie tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wanajua anaishi nyumbani na wake zake, na yapo mambo ambayo ndani ya nyumba yanafanyika, lakini nje hayawezi kufanyika. Ya nje tayari wanayajua jinsi anavyoamiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wasiokuwa Waislamu na Waislamu na watu wengine mbalimbali. Wakataka wajue ndani ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini. Aisha radhiallahu anha aliwaambia, hivi nyinyi hamwisomi Qur'an mpaka mnafikia kuuliza hivyo? Mwenyezi Mungu kashamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe una tabia nzuri.
Kama Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ana tabia nzuri, basi kila tabia nzuri mnayoijua Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo tabia nzuri yeye mwenyewe na majirani na jamii iliyomzunguka na Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wake zake na watoto wake wakubwa wadogo, wake kwa waume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri akiamiliana nao wote, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na kutuelekeza kwamba Waislamu tu wana tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahabbikum ilayya, hakika anayependeza mno kwangu, wa aqrabikum ilayya yauma alqiyama, na yule ambaye atakuwa karibu zaidi na mimi yauma alqiyama, ahsanukum akhlaqan, ni yule ambaye ana tabia nzuri. Na Uislamu ni tabia nzuri. Alislamu walistislamu lillah, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa salamu, yeye mwenyewe ni amani. Na amani inapatikanaje? Inapatikana kwa kuwa na tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya tabia zake nzuri ni jinsi alivyoishi na familia yake, wake zake, kiasi kwamba walifurahi kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapendezwa na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia jinsi alivyoishi na masahaba ridwanullahi alaihim, aliishi nao kwa tabia nzuri, mwenendo mzuri, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokosekana kwa muda akawa hakuonekana, roho zao zinawauma, zinakereketwa, yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanatamani wamuone, wanatamani wawe naye, wanatamani washirikiana naye, walitamani muda wote wawe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya majukumu ya kifamilia, ya kidini, ya dawa, ikawa inashindikana. Lakini walitamani hivyo masahaba radhiyallahu anhum kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu watu wema, watu wenye tabia nzuri, anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Alladhina yunfiquna, waumini ni kina nani? Waumini sio ambao wenye elimu sana, waumini sio labda wenye kuvaa mavazi fulani au wenye uzungumzaji wa namna fulani. Hapana, ni kina nani? Alladhina yunfiquna, ni wale ambao wanaotoa fi sarai, katika hali za furaha na hali za nafasi zao nzuri, lakini wadharai, na katika hali nzito bado wanatoa. Walkadhimina alghaidh, na wale ambao wanaozuia mazito, wanapokerwa wanajizuia, wanapokasirishwa wanazuia hasira zao. Alkadhimina alghaidh, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mangapi alifanyiwa Mtume, lakini akayavumilia. Sisi leo kwa sababu ya kukosa uvumilivu, tunapokerwa na mambo madogo madogo tunakuwa wakali mno, na ndani ya jamii tunazoishi haiwezekani yakakosekana mambo kama hayo. Lazima watapatikana wapuuzi, vichaa, watu ambao hawajielewi, wengine wakajielewa wakakuudhi. Ni vitu vya kawaida katika jamii zetu. Nini cha kufanya? Ni kuzuia zile hasira zako, kuzuia zile chuki ambazo umefanyiwa, kuvumilia na kuzikabili kwa namna nzuri. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao wanaowasamehe watu. Umetukanwa, ukamwona alokutukana ameghafilika, hakujijua, amefanya hakujitambua, ukamsamehe akaisha. Hata akiendelea bado ukautakiwa uonyeshe uvumilivu. Ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Ni kina nani? Ni wale ambao wana tabia nzuri.
Kwa hiyo Uislamu unatufundisha tabia nzuri, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaribia kufikwa na mauti alizungumza mambo kadhaa. Katika mambo aliyotuhusia sisi Waislamu umati wake, alituhusia tabia nzuri, husnul khuluq, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yanaongeza uzito katika mezani, husnul khuluq, ni tabia nzuri. Na leo hii tunalalamika kwamba vijana wetu hawana tabia nzuri, jamii haina maadili mazuri, vijana wamekuwa hawasikii. Sababu ni hii, kukosekana tabia nzuri. Na tabia nzuri inaanza kwa wakubwa, halafu watoto wakachukua ile kopi, wakaichukua wakaakisi. Wazazi wanapokuwa hawana tabia nzuri, watu wakubwa wanapokosa tabia nzuri, na wao ndo kioo wanaangaliwa na watoto, basi watoto watachukua zile tabia ambazo wanaziona kwa wale wakubwa. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ni sisi wakubwa wale ambao tumewatangulia wengine, tuwe na tabia nzuri, tuwe na maadili mazuri, ili wadogo wakituona tuwe ni mfano kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Anatuambia sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoishi na jamii iliyomzunguka, namna alivyoishi na familia yake, namna alivyoishi na wasiokuwa Waislamu, kiasi kwamba hata wasiokuwa Waislamu walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya tabia zake nzuri, alienda kumtembelea mtoto wa jirani yake ambaye sio Muislamu, akiwa mgonjwa, alienda kumtembelea, lakini kwa sababu Mtume kazi yake ni dawa, ni kulingania, alipofika na kumjulia hali kijana yule, alimwambia asilimu. Tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto hakuwa Muislamu na mzazi wake pia sio Muislamu, lakini tabia nzuri ikawa ni dawa kubwa. Baada ya kumwambia asilimu, baba anamwambia mtoto wake, ajib Abal Qasim, msikilize Abal Qasim, kwa sababu ni tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anajulikana hivyo. Baba huyu sio Muislamu, lakini anajua ana tabia nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ajibu Abal Qasim, mjibu. Ikawa ni sababu ya mtoto yule kusilimu kwa sababu ya tabia nzuri. Moja ya watu wa Madina alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaba sallallahu alaihi wasallam, akamtia roba, vijana wanavyosema, hadi akamuumiza. Anamwambia, nipe mali alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mali. Mtume amefariki ana dinari 7, hana mali. Kila mali aliyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam au familia ya Mtume tokea imehamia Madina haijawahi kushiba mkate wa shairi. Toka wamehamia Madina miaka 10 hawajawahi kushiba. Chakula chao bora walichokuwa nacho ni mkate, kiongeza na tende na vinginevyo vidogo vidogo. Aisha anasema radhiallahu anha, familia ya Mtume haijawahi kushiba mkate wa shairi tokea imehamia Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu anashikwa na Mwarabu mmoja, anaambiwa toa mali, anajulikana hana mali, lakini ni mafundisho aliyoyataka Mwenyezi Mungu tu tusome kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaambia masahaba ridwanullahi alaihim, mpeni chochote, mchangiani chochote. Wakatoa walichokuwa nacho. Akaulizwa, umeridhika? Akasema la. Bado akaendelea kumnyonga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akamtia alama. Mara ya pili tena akasema imetosha, akaondoka. Lakini yule muamala mzuri alauona wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume hakushindwa na yeye kujikakamua, kumpiga, kupambana naye, hakushindwa kufanya hivyo, lakini akawa ni mpole, alqadhi anil ghaidh, akazuia zile hasira, akazuia yale maumivu. Ile bwana akaendelea kumkera na akamchangia kupitia masahaba ridwanullahi alaihim, lakini baadaye ilikuja kuwa sababu ya bwana yule kusilimu na kuingia katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya muamala mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amili nasa, amiliana na watu kwa jinsi unavyopenda wewe, vile unavyopenda wewe watu wakufanyie, basi wafanyie na wenzio hivyo. Muislamu nani? Ni yule ambaye manufaa yake makubwa anayerejesha kwa jamii yake. Amiliana na watu kwa namna ambavyo unapenda wewe. Kama hupendi kutukanwa, usiwatukane wenzio. Kama hupendi kusemwa kwa mabaya, basi na wewe usiwaseme wenzio kwa mabaya. Kama hupendi kusengenywa, basi usiwasengenye wenzio. Kila ambacho hukipendi chochote usiwafanyie wenzio, kama vile ambavyo wewe hupendi ufanyiwe. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiyo mafundisho ya Uislamu ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo unaweza ukaiona dunia ni mbaya endapo utaishi na watu wenye tabia mbaya, watu ambao wanaamiliana na watu vibaya. Lakini ukiishi na watu wenye tabia nzuri, watu wenye miamala mizuri, wallahi utajiona hata wewe ni mzuri na utafurahishwa na kile ambacho unachokabiliana nacho. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako hivyo, na sisi kama Waislamu inatakiwa tujipambe na tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli hatuwezi kuwa 100% kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi, lakini angalau tujitahidi kiasi fulani, tuwe na lugha nzuri, tuwe na miamala mizuri na wenzetu, sawasawa majirani, sawasawa ndugu zetu, sawasawa wanafunzi, walimu na watu wengine wowote ambao umetuzunguka ndani ya maeneo yetu. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal.